Kina Mo vibe ya.
Of course lazima tumzungumzie. Yaani niliona ile tukio saa 7 zilizopita. Ndio maana nazungumzia kwamba ni ubunifu. Hatujui hizi chati zilikuwa ni dhidi ya nani, lakini nimeona pale okay, huyu inaonekana ni Ally Kamwe, si ndivyo?
Mm.
Yeah, Ally Kamwe. Maana pale naona jina limeandikwa Mr. President Hersi. Mjomba yuko online, ilikuwa saa 3:40 AM asubuhi hiyo. Ali kwema, bila shaka ibidi kuwe kuna question mark pale. Kwema president, imeisha hiyo. Sasa sielewi imeisha nini. Baadaye asema imeisha hiyo, soma location. Alafu baada ya hapo nikaona basi wamekwisha. Tutangaze lini? President anaitwa pale kakausha. President kaitwa mara ngapi?
Mm.
Ya pili. Kaonekana kimya. Lakini baadaye ikaonekana kuna jibu limetoka pale. Jibu hili lilikuwa kupitia mitandao ya kijamii. Ikaandikwa mapinduzi matakatifu ya Zanzibar yalifanyika siku kama ya leo mnamo mwaka 1964 kusherehekea siku hii muhimu katika historia yetu. Tunapaswa kuwapa zawadi wana mapinduzi. Akamtagi pale chini. Huu ni ujumbe sasa wa rais wa klabu Engineer Hersi. Chini pale akamtagi of course Ally Kamwe. Akadai kwamba saa 5 kamili usiku huu. Alafu kuna emoji pale kwenye mabano.
Mm.
Emoji moja ni nini? Ni nyota, ni moto? Macho yangu kidogo changamoto.
Ni nyota.
Nyota.
Mm.
Alafu kule mwishoni kwa tafasiri fupi kale ka emoji ni mtoto.
Mm.
Nipo sawa? Huwezi kuwa mtu mzima kwa emoji kama ile.
Hawezi sasa Basi sawa. Usiseme mtoto, ni kijana.
Ah, kijana.
Tumia tu kijana.
Sawa, basi tumie neno kijana.
Tena kijana wa kiume.
Wa kiume. Kijana wa kiume.
Wa kiume. Sababu kuna kijana wa kike pia.
Wote vijana. Japo nimedelay sana kuamini hilo.
Wote ni vijana.
Na bado nipo
Kwa hiyo ukisikia kijana unajua ni mwanaume tu.
yani nilikuwa najua ila bado nimesimamia pale pale.
Hapana. Kuna vijana wa kike.
Yaani nikisema kijana nilikuwa naamini wa kiume.
Na ni
Alafu upande wa kike naamini itumike neno binti.
binti. Kijana wa kike, kijana wa kiume.
Hujaingia kwenye huo mtego?
Kwa hiyo mabinti sio vijana.
Haupo kwenye huo mtego? Sasa kwenye kuweka uzani, umesikia? Nielewe kidogo. Kwenye kuweka uzani, mimi binafsi ndio maana nakwambia nimedelay sana kupanda hilo boti. Ila sio kwamba kwa sielewi. Neno si kijana ambalo halija identify kwamba maybe iwe upande mmoja tu.
Nakumbuka Wastara alikuwa anasema,
Ujana tunazungumza katika age.
Wastara yeye alikuwa na kauli yake anasema mabinti wa kike.
Umeona hiyo issue? Kwa hiyo hilo neno binti akawa analichukulia katika engo ya kijana. Sasa mabinti wa kike.
Wewe nilikuwa natamani sana kujua hao mabinti wa kiume wapoje.
Kwani wa kike?
Na alikuwa anakazania sana. Alikuwa akizungumza kuhusu mabinti wa kike. Alikuwa anakazania sana. Mabinti wa kike, mabinti wa kike.
Yes.
Kwa hiyo kabisa nimuulize sawa. Lakini hebu tuelezee huyo binti wa kiume yukoje?
Na hauoni ina sound ikisema kwamba kijana wa kiume.
Kijana wa kiume.
Na ukishaweka neno wa kiume lazima wa kike pia awepo.
Kwa hiyo kuna kijana wa kiume, kijana wa kike.
Okay, mabinti? Akasema mabinti?
Yeye alisema mabinti wa kike.
Wakanda kumbe kaka hizo tagi unazinukuu.
Nazo na daftari la michapio.
Sawa.
Kuna siku nitawasomea huko ndani hamtaamini.
Okay, kwenye yale mabano kuna emoji hiyo ya moto, afu hiyo nyingine umesema tuweke neno kijana, si ndivyo?
Daftari langu la michapio limejaa.
Okay, ni nani huyo saa 5 Yanga wanaenda kumtangaza? Maana kuna majina mawili nayasikia. Mmoja alisema ni nani?
Depu.
Depu, mwingine.
Mwingine ni Allan Okello.
Je, wote wanaingia kwenye emoji?
Yeah, wote ni vijana.
Wote ni vijana. Lakini nani kijana zaidi?
Kijana zaidi Alan.
Allan Okello.
Alan ni kijana. Lakini japo wote ni vijana.
Wote ni vijana.
Kwa hiyo utachagua hapo kijana yupi unamhitaji kati ya Ovelha Negra almaarufu kwa jina la Depu.
Ambaye ana miaka
Unajua watu wa Angola, ni watu ambao wana haiba yenye mfanano na Wareno. Wareno wachezaji wengi wanatambulika kwa nicknames sawa na wa Brazil. Unajua Brazil walitawaliwa na Mreno, kwa hiyo Brazil wanaongea Kireno.
Kireno.
Yes, kwa hiyo
Kama ilivyo Rafaela Belloli, Rafinha.
yes, yani Rafinha, yani wa Brazil wengi Wareno wana hiyo, wanaishi zaidi na nicknames. Unakuta Kwa mfano Kaka anaitwa Ricardo huko, lakini Pepe ana jina lake, Pele ana jina lake,
Pepe.
Ronaldinho anaitwa Ronaldo de Ares.
Ronaldinho yes, DRS, yani ana jina lake, Robinho ana jina lake. Kwa hiyo hata kwa bwana mkubwa Depu ambaye ni usajili mpya wa klabu ya Young Africans, japo
Debu. Na ikazaliwa mwaka 2000 tarehe 8 mwezi wa kwanza.
Depu ana miaka 26.
Kwa hiyo tarehe 8 juzi katimiza miaka 26.
Depu ana miaka 26.
Wakati Allan Okello Julai ipi? Julai hii ya mwaka huu, Julai 4 anatimiza miaka 26.
Ya mwaka huu 26. Kwa wote ni vijana, sasa wote ni vijana.
Okay.
Kwa hiyo bwana Olveira Negra, majina yake rasmi, angekuwa ni Mtanzania tungesema yaliyopo kwenye NIDA, Olveira Negra almaarufu kwa jina la Depu. Huu ni usajili mpya wa Young Africans. Anajiunga na Yanga akitokea klabu moja huko nchini Poland.
Kwa kina Robert Lewandowski.
Kwa Lewandowski huko.
Kwa hiyo ni jina la kwanza.
Hilo jina la kwanza. Jina la pili ni jirani yetu, mtu pekee ambaye alitufanya tufike 16 bora.
La pili.
Timu ya taifa ya Tanzania ilifika 16 bora
Kwa kukosa
kwa msaada mkubwa kabisa wa nyota Starboy, pale Uganda tunamuita Starboy.
Starboy, kwa kukosa penalti.
Starboy alipokosa penalti bwana Allan Okello, Tanzania ikafufua matumaini ama ikayaweka hai matumaini yake ya kwenda 16 bora.
Nixon Mena anasema dakika za jioni.
Kwa hiyo bwana Allan Okello pamoja na
Afu kaenda ligi ya Uganda juzi kapata penalty Alhamisi kafunga.
ikafunga.
Kafunga.
Na Allan anakuja Tanzania akiwa kwenye mechi 6, ana mechi 7 ana mchango wa magoli 6. Goli 3 assist 3 ndani ya mechi 7.
Bukayo Saka huyo wanamuita jina jingine.
Hapo Uganda. Anatoka Vipers, ambao Vipers uwanja wake wa nyumbani unaitwa St Mary's Kitende. Anatoka pale anajiunga na Young Africans. Kwa hiyo leo ni Yanga tu anachagua wamtambulishe nani kati ya bwana Depu au Allan Okello, lakini hizi ni sajili mbili mpya ambazo zipo ndani ya kikosi cha Young Africans. Hivi ni Young Africans ama Young Africans?
Ambapo Young.
Young Africans.
Hapo kwa tathmini yangu ya kufuatilia Uganda wanadai wamepokea karibia bilioni za Kiuganda.
Za Kiuganda.
Du, acha bwana.
Ambapo unakuwa ni wanasema utakuwa ni usajili wa pili ghali kuwahi kutokea kwenye ligi ya Uganda, ambapo mara ya mwisho unashikiliwa na Farouk Miya.
Farouk Mia.
Walihusika kwenye.
Ya Farouk Miya alitoka pale akaenda ligi ilikuwa ni ya kitu kama Uturuki hivi. Nikikumbuka nitakujulisha hapa. Ndio usajili gari ambapo sasa hivi pia kuna huyu Mato naye anahusishwa, lakini sasa yeye sasa hivi hayuko kwenye ligi hayuko kwenye ligi ya Uganda.
Rogers Mato.
Ndio.
Tayari alishaondoka. Lakini yeye pia inaelezwa pia dili lake linaweza likafikisha karibia bilioni 2 za Kiuganda.
Okay. Lakini kwa hayo madili yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa wananchi, Okello ndo dili ambalo inawezekana ni rahisi zaidi kulizungumzia kwa wakati huu kutokana na mazingira ambayo yanaendelea, si ndivyo? Ni big yes.
Yes, kwangu talent ipo, kwamba kipaji kipo, quality ipo, tumeiona. Kumlazi.
Pole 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 sana.
Consistency ya performance tumeiona kuanzia AFCON mpaka kwenye ligi yao. Kwa hiyo unachukua ni mchezaji ambaye yuko anafanya vizuri, issue tu ni kuja hapa sasa kumtengenezea mazingira naye aweze kuwa part ya kile ambacho timu inakifanya ili kuipata ule ubora wake ambao tumeuona na ameuonesha huko pengine alipo, kwa sababu mara nyingi wachezaji wengi wanaosajiliwa huwa sio kwamba huko wanapotoka wengi wanakuwa ni wabaya, wengi wanafanya vizuri, lakini issue ni kutoa kila alichokuwa anakifanya kule aje akifanye kwako.
Ndio.
Kwamba tushaona hapa aisha kuja mtu kama Daniel Sserunkuma toka kuja Simba toka Uganda, msimu wake wa mwisho alifunga goli kama 27 hivi. Amekuja hapa ikawa hata kufunga goli 5 ni changamoto, mazingira magumu. Tuliona hata pia mtu kama Laudit Mavugo msimu wa mwisho wa Burundi pale alifunga goli 30 plus, ilikuwa moja ya strikers wa moto kuliko ile Afrika Mashariki. Kaja ndani, unaona changamoto kureplicate yale magoli ikawa ni changamoto. Lakini wachezaji ambao tumewaona pia wanatoka wanafanya vizuri ligi nyingine, wanakuja hapa wanafanya vizuri. Tumeona akina Stephane Aziz walikuwa wanafanya vizuri ligi ya Ivory Coast, wamekuja hapa wanafanya vizuri, wamekuwa ni matop scorer.
Ndio.
Tumeona mtu kama Pacome VP kuja wanafanya vizuri. Tumeona watu kama kina Kipre Junior. Kwa issue ni kwamba Wachezaji wengi tunawasajili, talent ipo, quality ipo, issue ni kumleta mtu kwenye yale mazingira ambayo yanaweza yakawa familia kwake, kwamba kiuchezaji, maana kama unapomsajili mchezaji maanake lazima umpe idea yako ya jinsi unavyotaka kumtumia, mkubaliane. Na pia kwa wachezaji kama hawa ambao wamefanya vizuri, mara nyingi ni rahisi kuwatengenezea mazingira. Na nikimwangalia mtu kama Allan Okello ni mchezaji ambaye naona kwa timu ya Yanga anaingia moja kwa moja kwenye first 11 kwa kile ambacho nimekiona, hususan upande wa kulia.
Allan Okello anaingia kikosi cha kwanza cha Yanga.
Moja kwa moja.
Anamtoa nani?
Ukulia nani upo? Ekuwa.
Na kwa hiyo hoja yako ni ile winga inayopigiwa kelele wakati Mzize ana injury.
Yani Yanga wanakosa mtu ambaye anaweza akawa na operate pembeni kama mshambuliaji wa pembeni.
Pale atarudi na nani Nzonzinho Clement Mzize.
Lakini sio kwa haraka hivyo.
Clement Mzize. Na haijulikani Mzize anarudi lini.
Mzize anarudi Februari tu hapa. Februari si bado siku ngapi? Kama 20 tu hivi.
Sasa hivi hata mazoezi ya mepesi hajaanza.
No, ameanza.
Ameanza mazoezi, yupo kwenye phase ile ya jogging nini nini.
Ya kwanza.
Na kwa bado tuna kama mwezi.
Ana gym sets kidogo.
Yeah, atakuja achuane na kina Dube hapo. Na kina Depo.
Ndipo.
Ah, yule washa.
Kwa hiyo ile winga na ni sehemu gani ambayo ni yuko flexible zaidi?
Clement sio center forward bana. Sema iko hivi kwa
Allan Okello.
Hii side 10.
alichokiongea Ibn. Kitu ambacho naweza nikamsecond. Yawezekana ujio wa huyu Allan Okello ukamrudisha Pacome kwenye namba 10.
Ndio nataka niseme
Yaani Pacome anarudi shimoni. Alafu shavu moja Allan Okello, iwapo Clement atarudi naye atakula shavu lake lingine.
Ambao hilo eneo ni eneo ambalo Chama na Aziz Ki wameondoka.
yaani unajua Yanga ukiangalia safu yao yote kuanzia kiungo mshambuliaji mbele
Kwani namba 10 sasa walikuwa wanamtumia nani? Mudathir.
muda zile
Yes.
No.
si mara moja moja pale
No.
Mara moja moja.
inapohitajika.
Kwa sababu Yanga amekuwa ki interchange.
Na ni pale tu
Kuna muda anaingia Maxi Pacome.
Yaani Yanga, yes, yani ile role imekuwa ni role ya kila mtu. Kwa sababu Yanga hachezi na wingers. Celestin ndo winger, lakini japo ukiangalia involvement ya game ya Celestin anahusika zaidi kwenye matukio katikati.
Ya labda tangu aondoke Stefan.
Wamemtoa kabisa kwenye mapana ya uwanja. Kwa hiyo Celestin ana operate zaidi katikati.
Kwa hiyo tuseme sometimes Yanga wanacheza na double number 10 tuseme.
Kwa hiyo Yanga mawingers wana invert. Yes, yani namba 10 yes anaweza kawa wawili kwa sababu Mudathir namba 8, Duke Abuya anaweza akacheza kama namba 6, lakini unamkuta yule winga mmoja lisa kwenye mapana ya uwanja anaongezeka ndani.
Na William.
Winga mwingine naye anaongezeka ndani. Na yule yule wa namba aliyoanza kama namba 10 Mpepa naye unamkuta pale pale.
Mara nyingi imekuwa pembeni kazi ya fullbacks.
Na fullback.
Pembeni ni fullback.
Na ndio maana kuna lawama ya watu kama kina Boka hawatoi output nzuri.
Wale wanaongeza idadi ndani wanake.
Kwa sababu wanaachiwa sana pembeni watembee free. Na kitu
Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilimuexpose sana Chadrack Boka msimu uliopita.
Nakumbuka game ile MC Alger.
Yeah.
Kitu kingine cha mwisho break.
Okay, tarudi hapo bwana.